Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Karibu, leo tuna topic au tuna mafundisho kwa nguvu za Roho Mtakatifu yanayosema hivi kwamba ndoto 8 zinazoonesha adui yako ameshindwa vita. Ndoto 8 zinazoonesha kwamba umemshinda vita adui yako. Ndio maana ukisoma kitabu cha Kutoka 14:14, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Lakini pia ukisoma kitabu cha Warumi 8:31 anakuambia basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wako ni nani aliye juu yetu? Hayo yote yanaonyesha kwamba ni mpango wa Mungu kutaka kukutoa kwenye uonevu, kukutoa kwenye mashaka. Ndio maana hapa nataka tamka maneno haya. Sema kwa jina la Yesu Kristo, Mungu wangu, nakaa kinyume na kila pambano lolote linalopanga kuniangusha. Nakaa kinyume na kila adui anayelenga kuniangusha. Na kuomba Mungu, pigana nao wanaotaka kupigana nao, kwa sababu najua kila silaha itakayofanyika juu yangu haitofanikiwa. Na watakuja kwa njia moja, lakini watatoka kwa njia saba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Baada ya maombi hayo machache, sasa nataka nikukumbushe jambo. Ukiwa ni mtoto wa Mungu, jua Mungu huwa anapigana vita dhidi ya adui yako kupitia Roho Mtakatifu, lakini kupitia malaika wa Bwana. Na kama unavyokumbuka, Daudi aliweza kumshinda Goliath hata kama Goliath alionekana ana nguvu. Kwa hiyo kumbe vita yetu si juu ya mwili na nyama, bali kwenye ulimwengu wa roho hadi kuangusha ngome. Ndio maana kipindi kile vita iliyokuja kutaka kumuua Yesu Kristo, jeshi la giza lilitokea kwenye ndoto, maji, nyoka akatema maji kama mto ili kummeza Bikira Maria na mtoto Yesu, lakini ardhi ikamsaidia. Kwa hiyo kumbe Mungu akiwa upande wako, hakuna kitu chochote kinachoweza kuwa kinyume na wewe. Sasa tuangalie ni ndoto gani 8 ambazo ukiziona tu jua Mungu amesha kushindia. Ndoto ya kwanza ni unapoota ulikuwa na ugomvi na mtu lakini ukamshinda. Ndio maana ukichukulia mfano mzuri tu Daudi na Goliath. Daudi alitamka kabisa, huyu nitamlisha na hakika nitamkata kichwa. Lakini kutamka tu hata kabla ya vita, ina maana vita ilikuwa imeshaisha. Na hii inaonyesha kwamba Mungu akiwa upande wako atatuma Roho Mtakatifu, atatuma malaika. Kwa ukiota hivi, jua Mungu amemtumia malaika na Roho Mtakatifu kukusaidia. Ndio maana ukisoma Isaya 49 anakuambiaje? Kila wanaokuonea watakula nyama yao wenyewe na watalewa kwa kuinywa damu yao wenyewe. Kwa hiyo Mungu anapanga kukushindia hata kabla ya kushindia. Ndio maana maandiko yanasema kila silaha itakayofanyika juu yako haitofanikiwa. Lakini pia maandiko pia yanasema, Kumbukumbu la Torati inasemaje kwamba watakuja kwa njia moja, watatoka kwa njia saba. Lakini ndoto ya pili ni pale unapoota mnyama hatari ndotoni na akashindwa kukung'ata, labda ni nyoka anakupita akung'ati, labda ni mbwa anakupita akung'ati, labda ni simba hakufanyii chochote, hakudhuru, ni nge, ni mamba, viumbe vile ambavyo sio rahisi kukupita visikudhuru, lakini kinakupita tu hakikudhuru wala hakifanyi chochote. Ina maana hapo jua adui ameshindwa. Ina maana hapo kuna malaika wa Bwana anakutetea. Kuna nguvu za Roho Mtakatifu zinafanya kazi kukuepusha na mabaya. Kwa hiyo adui jua hapo ameshindwa. Lakini ndoto ya tatu ni pale unapoota unapigwa risasi au unachomwa na silaha yenye ncha kali lakini haipenyi au haikutoboi. Jua hapo ni ukuta wa Roho Mtakatifu, ni nguvu ya malaika wa Bwana akikukinga dhidi ya mabaya yote ambayo yanakuwa yanapangwa na adui. Na ukiona hivyo, mshukuru Mungu kwa kuwa amekushindia vita hata kabla ya kushinda. Lakini ndoto ya nne ni unapoota umeweza kuua kiumbe cha ajabu au kiumbe hatari ndotoni. Unajua, ukiwa kwenye ndoto unashangaa kuna viumbe vingi vya ajabu vinaweza vitokee. Sasa ukiona una uwezo wa kukiua, yani ukiona kimekufa umekiua, jua kila kitu kimekwisha.
Ina maana kama alikuwa ni adui, kama alikuwa ni mtu mbaya analenga kuumiza, kama lilikuwa ni jambo baya linalenga kutokea au kukuharibia, ina maana limeshaanguka mbele yako na Mungu ameshakukomboa na kukufanikisha. Yafaa mshukuru Mungu. Lakini ndoto ya tano ni pale unapoota kwamba uwepo wa Mungu umekuzingira. Ulishawahi kuona upo kwenye ndoto, lakini kama malaika wa Bwana amekuzingira vile, na ukishangaa vitu vinakuja kukuzunguka kama kushambulia, lakini unaona kama ukuta fulani, aidha wa malaika au ni nguvu fulani inazuia vitu vinavyokuja kushambulia visiweze kufikia. Kama ni moto unakuta umekuzunguka, jua ni malaika wa Bwana amekuzunguka pande zote ili giza lisiweze kukushambulia au kukudhuru. Lakini ukiota namba 6, pale unapoota adui anatamka wazi yale mambo aliyetaka kufanyia, labda oh, huyu lazima tumiibie nyota, huyu lazima tumfanyie kitu kibaya, huyu lazima tumdhuru, lazima huyu tuchukue jina lake na tumfanyie vitu, lazima huyu tumharibu, lazima huyu tumshughulikie. Unashangaa ni ndani ya ndoto, lakini unaona wazi wazi mipango ya adui. Ina maana ukiweza kuoneshwa wazi wazi mipango ya adui, ina maana Mungu anakuwa ameshawashinda. Giza linakuwa halina nguvu tena, kwa sababu adui anapokuwa anafanya kitu anakuwa anahitaji wewe usijue, usifahamu, usitambue. Ndio maana kwa mfano unapoota adui fulani anataka kukupachika kitu au kukulisha kitu, ukamuona, ina maana ndotoni ukaona ameshindwa, yani jua hakuwezi tena, yani jua ameshashindwa. Ukiona ameweka wazi kile kitu alichotaka kufanyia, jua huyo ameshashindwa. Unachotakiwa wewe ni kumshukuru Mungu kwa kuwa Mungu amesha kushindia. Lakini saba, unapoota ulikuwa kwenye pambano na adui, labda yalikuwa ni mashindano, labda ya mieleka, ilikuwa ni mashindano labda ya kushikana mikono na kushikana na kupimana nguvu, labda mlikuwa kwenye mashindano ya mbio, ukaona lile shindano adui yako amepoteza, labda kama ni ushindi wa kukimbia umeshinda, kama ilikuwa ni mieleka umeshinda, kama ilikuwa ni ngumi umeshinda, kama ilikuwa ni kitu chochote tu, shindano lolote, ni mpira, wewe umeshinda, jua umeshamshinda adui. Na maana nguvu za Mungu zilikuwa upande wako na adui hakuwa na mamlaka juu ya ule ushindi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu, malaika wa Bwana amekusaidia. Lakini cha nane na cha mwisho, unapoota ukiwa na furaha kwenye ndoto, ukiwa na amani, labda unafurahia, uko sehemu yenye furaha, labda ni kanisani unaimba, Labda upo sehemu ambapo hata kama si kanisani, lakini sehemu ambako huna stresi, una furaha, una amani, hauna mashaka, jua hapo Mungu anakutengenezea ushindi. Ameshakupa ushindi, ameshakupa neema, ameshakufungulia malango ya mafanikio. Unachotakiwa ni kutoka ukamshukuru Mungu, kwa sababu kumbuka, vita ipo kwenye ulimwengu wa roho. Sasa kama vita ipo kwenye ulimwengu wa roho, alafu ile vita kwenye ulimwengu wa roho, wewe una amani, hauna mashambulizi, hauna mashaka, hakuna kitu kibaya kinakuja kuvamia, hakuna jambo la kushangaza la ajabu linalotaka kuumiza, halipo. Ina maana hapo uko salama. Na mimi nataka nikwambie, ndoto ni za Mungu, lakini mapambano yanayoonekana kwenye ndoto ni kazi za shetani zinazotaka kukuumiza, ila Mungu anakuweka wazi, anazidhihirisha wazi ili akupe mwelekeo wa nini ufanye ili adui asipate nafasi kwenye maisha yako. Kwa hiyo kazi ya Mungu ni kuweka wazi mipango ya adui, ndo ndoto, maana yake ni hiyo. Kwa hiyo leo nataka uweze kucomment hapo chini, utume, je, wewe una ndoto gani ambayo ishawahi kukusumbua au inakusumbua, inayokutesa, ili nikusaidie kutafsiri, ili ujue mpango wa Mungu upi ufanye maisha yako yawe ya thamani. Kwa hiyo ukishamaliza hivi ukaota hivi, soma Zaburi hizi tatu kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Zaburi ya kwanza, soma Zaburi ya 100 umshukuru Mungu. Soma Zaburi ya 117 mshukuru Mungu. Na soma Zaburi ya 150 umshukuru Mungu. Jua hapo Mungu na malaika wa Bwana wamekushindia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.